Wakili wetu wamezungumza vizuri tu kuhusu nini kimeendelea katika Mahakama ya Afrika Mashariki, na kwa maana hiyo ni kwamba watapeleka application, nafikiri watawasave actually wenzetu wa upande wa serikali haraka iwezekanavyo, na hatimaye basi mahakama hii itapanga siku nyingine ya kusikiliza upande wa serikali kabla ya kutoa maamuzi. Lakini hili ni tukio la siasa na ni tukio ambalo halijafanywa kwa bahati mbaya. Katika uchaguzi wa mwaka 2015, mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha ni mikoa ambayo Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Arusha kilipoteza majimbo yote isipokuwa jimbo moja tu la Ngorongoro. Katika mkoa wa Kilimanjaro, katika majimbo 9 kilipoteza majimbo yote isipokuwa majimbo mawili ya Mwanga na Same Magharibi. Hii maana yake ni nini? Chama cha Mapinduzi kilipoteza halmashauri zote za mkoa wa Arusha isipokuwa halmashauri ya Ngorongoro, na kilipoteza halmashauri zote za mkoa wa Kilimanjaro isipokuwa halmashauri ya Mwanga na Same. Matokeo yake wanajua kwamba hii ni stronghold ya opposition. Kwa hiyo wana mkakati wa makusudi wa kunyima wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Arusha wasiweze kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa hiyo ni mkakati umepangwa, si bahati mbaya, kwamba wanaandikisha wapiga kura wa mikoa miwili kwa muda wa siku 7 tu, tena katika mazingira ambapo vyama vya siasa, asasi za kiraia, hata taasisi za dini haziwezi kuhamasisha wananchi watoke wakajiandikishe kupiga kura. Wanajua hilo. Kwa hiyo kinachofanyika ni uhuni. Sasa mimi naiambia serikali hivi, tutaingia barabarani, tutahamasisha wananchi wakajiandikishe kupiga kura. Hizi draconian law tunazopita, sheria za kihuni tunazozipitisha kuwanyima wananchi haki zao za kidemokrasia, hatutaziheshimu. Wakati mawakili wetu wanaendelea na mahakama kuitafuta hiyo haki kwa nchi nzima, sisi kama chama ama kama sehemu ya vyama vya siasa ambavyo tunajua kwamba mikoa ya Kilimanjaro na Arusha ambayo ndio inaanza kuandikisha wapiga kura ni mikoa muhimu sana ya kwanza, hiyo haki inanyimwa kimkakati kisheria. Hilo tutalipinga, tutalipinga kwa nguvu zote. Tutahamasisha wananchi, vyama vya siasa vyote na viomba vya vyama vyote vya upinzani, asasi zote za kiraia. Haiwezekani ndani ya nchi yetu tukafika hatua ambayo kuhamasisha wananchi haki yao ya msingi ya kidemokrasia ya kupiga kura iwe ni process ambayo tunahitaji kibali cha mtu. Hicho kibali hapana, ni kibali ambacho kinatakiwa kitolewe katika mazingira ambayo that is the bad law. Tutaikataa. Tutahamasisha wananchi wakapige kura kwa sababu huu ni mkakati wa makusudi. Na yako mambo mengi sisi kama vyama vya siasa tunayaona yanafanyika makusudi katika kipindi hiki. Uchaguzi sio tukio, ni mchakato. Na ili uchaguzi uwe huru na haki unaanza tangu hatua za mapema kabisa za uandikishaji wa wapiga kura. Kwa hiyo uchaguzi wa mwaka kesho umeanza hivi kwa kuandikisha wapiga kura. Hii wakikosa kuandikisha wapiga kura, hiyo haki mwaka ujao hawataipata. Uchaguzi hauwezi kuwa huru na haki. Sasa hatuwezi kushiriki sehemu ya kuona kabisa kwamba yanafanyika mipango, inafanyika mikakati ya makusudi ya kuvuruga uchaguzi mwaka ujao kwa kuwanyima jamii kubwa ya Watanzania wasiipate haki ya kujiandikisha kupiga kura. Hatutalikubali Kilimanjaro, hatutalikubali Arusha, hatutalikubali Zanzibar, hatutalikubali Mbeya, hatutakubali kokote katika nchi. Tunataka Watanzania wote wapate haki ya msingi ya kupiga kura. Na naomba Watanzania mtuelewe na waandishi wa habari mtuelewe. Tangu tarehe 16 mwezi wa Aprili walipata taarifa ya shtaka hili kufunguliwa katika Mahakama ya Afrika Mashariki. Walitakiwa serikali wawe wameshaleta majibu kwenye mahakama hii katika kipindi cha siku 45. Mpaka leo ni zaidi ya siku 60 hawajaleta chochote. Hii ni dharau. Wamezoea kudharau mahakama za nyumbani, sasa wanataka hata kudharau mahakama za Afrika Mashariki. Kama nilivyosema, hawataki kurespond kwa sababu wanajua kuna mkakati ovu, kuna mkakati wenye dhambi nyuma ya pazia kuzuia watu wasiweze kujiandikisha kupiga kura. File kesi hii katika Mahakama ya Afrika Mashariki tulifile na Mahakama Kuu Dar es Salaam. Lakini mpaka tunapozungumza leo hatujapewa tarehe ya kusikilizwa katika mahakama za Tanzania. Na mahakama za Tanzania ambazo tunaziheshimu sana, mara nyingi vile vile zinachelewa sana kufanya maamuzi ya msingi yanayopelekea Maumivu makubwa kwa raia, hasa katika ujenzi wa demokrasia. Kwa hiyo si kwamba tuliipuuza mahakama za nyumbani, ila tulichukua tahadhari zote, tukasema tutafungua masuala au mashtaka haya katika mahakama za nyumbani na katika mahakama za Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata mahakama ya Afrika katika wakati mwafaka utakapofika.
Sawa. Mahali.